Ambaye yeye waliomkubalia dawa yake ni watu wawili, ni mmoja au wawili, ni mmoja na wawili. Wanabiyya walaysa ma'ahu ahadun, na nabii mwingine hakuna aliyemkubalia dawa yake, yani alikuwa peke yake. Nikiwa katika hali hiyo, idh rufi'a li sawadun adhim, mala ghafla ikanyanyuliwa kwangu mimi idadi kubwa ya watu, idadi kubwa ya watu. Fadhanantu annahum ummati, nikadhania kwamba idadi ile ya watu ni umma wangu. Huyu ni nani anazungumza? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nikadhania kwamba wale watu wengi ni umma wangu. Faqila li, nikaambiwa hadha Musa, huyu ni Musa, wa qaumuhu, ni Musa na watu wake. Fanadhartu, pia nikaangalia sehemu nyingine, fa idha sawadun adhim, mara nikaona watu wengine wengi. Faqila li, nikaambiwa hadhihi ummatuka, hawa watu ni umma wako. Wa maahum, na katika hao watu wako wa umma wako ambao wamekukubalia dawa yako, wa maahum, na miongoni mwa hawa watu 70,000, ndani yao wapo watu 70,000, yadkhuluna aljannata bighairi hisab, hawa watu 70,000 wataingia peponi bila ya kuhesabiwa, wala adhab, wala kuadhibiwa. Thumma nahadha, kisha baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwasimulia maswahaba hadithi hii, nahadha, akanyanyuka akaondoka zake akaenda kwake. Fadakhala manzilahu, akaingia nyumbani kwake Mtume. Fakhadha an-nasu fi ulaika, masahaba wakaanza kujadiliana kuhusiana hao watu 70,000 ambao wataingia peponi bila ya hesabu wala adhabu. Faqala ba'dhum, wakiwa wakiulizana baadhi yao kwa wao, fala'allahum, huenda hawa watu hawa 70,000, alladhina sahibu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, ni wale ambao wamesuhubiana na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ziwe juu yake, huenda ni masahaba wake hawa. Waqala ba'dhum, na wengine wakasema fala'allahum alladhina wulidu fil islam, huenda hawa watu ni wale ambao wamezaliwa katika Uislamu, yani wamezaliwa katika Uislamu. Falam yushriku billahi shay'a, hawakumshirikisha Allah na chochote. Wadhakaru ashiya, wakawa wametaja vitu vingine vingi. Fakharaja alaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akatoka kutoka nyumbani kwake, akawa amewatokea hawa masahaba wake. Fa akhbaruhu, wakampa habari hawa masahaba kunako yale ambayo walikuwa wanajadiliana wao kwa wao, wanaulizana ni akina nani hawa ambao wataingia peponi, hawa watu 70,000 watakaoingia peponi bila ya hesabu wala adhabu. Kwa hiyo wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama awaambie ni watu gani hawa, ili na wao waweze kufanya matendo kama matendo yao, ili wawe miongoni mwao. Sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, humul ladhina la yastarquna, hawa ni wale ambao Hawaombi kusomewa ruqya, hawaombi kusomewa ruqya, hawaombi kusomewa ruqya, yani hawasomewi ruqya na mtu mwingine, wanajisomea wenyewe. Wala yaktauna, na wala hawajitibu kwa moto, hawaombi kutibiwa kwa moto, kutibiwa kwa moto, hawaombi kutibiwa kwa moto. Kwa maana ya kwamba ya masala ya tisa, fadilatu hadhihi al-umma bilkamiyati walkaifiyya, ubora wa umma huu kwa kamia na kaifia. Kamia ni wingi, ubora wa umma huu kwa wingi, yaani ikiwa na maana kwamba wengi katika umma huu wataingia peponi. Ama kaifia, ubora wa umma huu katika kaifia ya kuingia peponi, yaani wapo watakaoingia peponi bila ya hesabu wala adhabu. Al-ashira, masala ya 10, fadilatu ashabi Musa, ubora wa watu wa Musa, masahaba wa Musa. Pindi pale aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idh rufi'a li sawadun adhim, mara nikanyanyuliwa mimi watu wengi, afu nikaambiwa ni wanani? Ni wa Musa. Kwa kuonesha kwamba Musa ana ubora wa kukubaliwa na watu wengi. Naam. Alhadiyata ashar, 11, ardhu al-umami alayhi salatu wassalam, ni ubora wa mtume alipoonyeshewa umma, akaonyeshewa umma. Athaniyata ashar, ya 12, anna kulla ummatin tuhsharu wahdaha ma'a nabiyyiha, kila umma utafufuliwa peke yake na nabii wake. Kwa kauli yake aliposema Mtume, faraaitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-raht ila akhirih. Mtume aliposema nikamwona nabii yuko na kundi lake la watu wasiofikia 10 mpaka mwisho wa nini wa hadithi, kuonesha ya kwamba kila watu watafufuliwa na nabii wao peke yao. Athalithata ashara, ya 13, qillatu man istajaba lil anbiya, uchache wa wale waliowakubalia dawa manabii. Yaani kuna dalili ya kwamba manabii hawakukubaliwa dawa yao zao na watu wengi, bali wamekataliwa dawa yao na watu wengi. Kwa kauli yake aliposema, wan-nabiyyu laysa ma'ahu la wa ma'ahu rajulun wa rajulani, yaani kuna nabii ana mtu mmoja na au watu wawili, kwa maana ya kwamba amekubaliwa na watu wachache sana dawa yake. Arabiata ashara, masala ya 14, anna man lam yujibuhu ahadun yati wahdahu, kwamba yule ambaye alilingania katika manabii na hakuna aliyemkubalia dawa yake, basi siku ya kiyama yeye atakuja peke yake, kama alivyosema na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wan nabiyyu laysa ma'ahu ahadun, na nabii hana yeyote, hana yeyote, yuko peke yake. Alkhamisata ashara, masala ya 15, thamaratu hadha alilmi, faida ya elimu hii. Wa huwa, nayo elimu hii, adamu al-ightirari bil kathra, kuto kudanganyika au kuhadaika na wingi wa watu, wa adami zuhdi fil qilla, na kuto kuwatenga wachache. Yani tumenufaika ya kwamba katika hii hadithi kwamba ikiwa manabii wa Allah Walilingania na wanapata msaada moja kwa moja kutoka kwa Allah na wahi, hawakukubaliwa dawa zao. Basi wewe inakuuma nini ikiwa utalingania na haukukubaliwa? Inakuuma nini ikiwa utalingania dawa alafu hujakubaliwa? Kwa hiyo hilo lisikushughulishe swala zima la kukubaliwa na watu wengi, lakini pia lisikushughulishe, lisikuzuie kufanya dawa swala zima la kukataliwa dawa yako. Usitafute wingi wa kukubaliwa dawa, wala usizuiliwe na kufanya dawa kwa sababu waliokubalia ni wachache. Njoo ufundishe msikitini humu hata majini, sawa? Njoo ufundishe hata nani? Majini. Hapo majini yatasikiliza, viumbe wa Allah, kwa sababu na wao wameamrishwa wafanye ibada kama wewe, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa. Tena kaanza na hao hao majini, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hiyo wewe usio na wasiwasi utakapokuwa unafanya dawa alafu kuna mtu mmoja au naye akaondoka, basi endelea fanya dawa, kuna majini hapo yanakusikiliza. Sinaelewana? Usikate tamaa wala usivunjike moyo kwamba dawa yangu haikubaliki, kwa sababu kuna manabii wamekutangulia katika hilo. Naam, na hilo limethibitishwa na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika surati Yunus aya ya 103, Allah anasema wama aktharu nnasi walau harasta bimu'minin, na hawakuwa wengi katika watu hata kama utapupia kuwa ni wenye kuamini. Kwa maana ya kwamba watu wengi hawaamini, watu wengi huwa hawaamini. Yani asili ya wanadamu huwa ni watu huwa ni viumbe wabishi. Sinaona vizuri? Ndio asili yao, wabishi. Basi abishe basi mpaka aje akubali, mpaka jasho limeshakutoka. Sinaona vizuri? Kwa hiyo wewe usisumbuke sana na watu. Watu wengi huwa hawapendi kukubali haraka haki, wanapenda kufuata matamanio ya nafsi zao, kama alivyosema Allah, wama aktharu nnasi walau harasta bimu'minina. Naam. As-sadisata ashara, mas'ala ya 16, ar-rukhsatu fi ar-ruqyati min al-ayn wal-huma. Imekuja rukhsa hapa katika hadithi iliyosimuliwa na Husain ibn Abdurrahman, ambayo hadithi hii inaonyesha kwamba inafaa mtu kufanyiwa ruqya ikiwa atasibiwa na kijicho au atasibiwa na kung'atwa na mdudu mwenye sumu kama nge. Asabiata ashara, masala ya 17, umqu ilmi sahaba, kina cha elimu ya masahaba, kina cha ndani cha elimu ya masahaba. Liqaulihi ilmu salaf hum as-sahaba, hum as-sahaba, salaf as-sahaba, yani ma fi farq. Liqaulihi, wa qawli yake, qad ahsana man intaha ila ma sami'a, hakika amefanya vizuri yule ambaye ameishia pale aliposema, aliposikia, manake hajaongeza vitu vingine. Walakin kadha wa kadha, lakini kuna hivi na hivi, yani kuna ziada ya hapo. Wewe umesikia mpaka hapo, basi hamna shida, kwa sababu ndipo uliposhikia, ndipo ulipoishia, lakini kuna ziada ya hapo. Ndiyo akawa amemsomea hiyo hadithi, sawa. Faulima, na sasa ikafahamika, anna alhadith alawwala, kwamba hadithi ya kwanza la yukhalifu athani, haikhalifiani na hadithi ya pili, kwa maana ya kwamba isije ikafahamika kwamba haifai Kusomewa ruqya, haifai kusomewa ruqya, isifahamike hivyo, isipokuwa ifahamike tu kwamba bora iliyokuwa bora ni kuto kufanyaje, ni kuto kusomewa ruqya. Hiyo ndiyo bora, pamoja na kufaa kusomewa. Athaminata ashara, masala ya 18, bu'du salafi an madhin, umbali wa masalafi, yani masalafi wamejiweka mbali na sifa, hawapendi kusifiwa. An madhi linsani, sifa za mtu, bima laysa fihi, sifa ya kitu ambacho yeye hana. Liqauli Husain, kwa kauli yake Husain aliposemaje, amma inni lam akun fi salati, yani muda huo mimi sikuwa nikiswali. Ili msije mkamsifu kwamba kana muda ule alikuwa ameamka kuswali. Atasiata ashara, masala ya 19, qauluhu, kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ijlis anta minhum, anta minhum. Hili jambo alamun min a'lami nubuwa, ni alama miongoni mwa alama za unabii, kwamba mtu wa kawaida hawezi akakwambia kwamba wewe ni miongoni mwao. Tunaelewana vizuri kwamba wewe ni miongoni mwa watakaoingia katika idadi ya watu 70,000 watakaoingia peponi bila hesabu bila wala adhabu. Mtu wa kawaida hawezi kukwambia hivyo. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kwamba, dalili ya nini? Ya unabii wa nani? Wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndivyo ilivyokuwa. Likaunihi kutila shahidan, kwa kuwa kwake huyu Ukasha alikuja kuuliwa akiwa shahidi fi sabilillah, katika njia ya nani? Yani alikufa shahidi. Fawaka kama akhbara, ikatokea kama vile Mtume alivyosema, peponi moja kwa moja. Tunaelewana? Naam. Al-20, masala ya 20, fadilatu Ukasha, ubora wa huyu sahaba Ukasha, kwa kauli yake Mtume alipomwambia anta minhum. Alhadiyatu wal 20, masala ya 21, istimalu al-ma'arid, istimalu al-ma'arid, kutumia maarid, kutumia maarid. Maarid imetumika wapi? Imetumika kwenye kauli yake Mtume alipomwambia yule sahaba mwingine kwamba sabaqaka biha Ukasha, amekutangulia kusema kwenye jambo hilo Ukasha. Mtume katumia maaridhi, yani katumia ile hoja ya wazi tu, sababu ya wazi, lakini makusudio yake kuna sababu yenyewe ya ndani. Kama angemwambia lasta minhum, anta lasta minhum, ingekuwaje hapo? Singi angeumia? Angeumia. Kwa hiyo Mtume ametumia njia nzuri ya kumjibu huyu sahaba, akamwambia sabaqaka biha Ukasha, amekutangulia katika jambo hilo Ukasha, kana kwamba umechelewa bwana, ungewahi ungepata. Sisi tunaelewana? Njia kama hizo zinafaa nadhani. Wale wanasoma balagha tauria, si mnajua vizuri? Basi ndio hii hapa, tunaelewana? Tauria, tauria, yani umeficha kitu fulani, umezungumza maneno fulani, mtu akakuelewa kwa uwazi, lakini wewe unakusudia wapi? Unakusudia wapi? Ndani. Kuna maana ya ndani kule ambayo unaikusudia. Ndivyo alivyofanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Athaniyatu wal 20, masala ya 22 inasema husnu khulqihi sallallahu alayhi wasallam, husnu khulqihi Sallallahu alaihi wasallam, uzuri wa tabia ya nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uzuri wake tumeona wapi? Hataki kuwaibisha maswahaba zake, hataki kufanyaje? Kuwaaibisha. Kwa hiyo anatumia maneno mazuri ili mtu asije akaaibika, kwa sababu yule amekuja akiwa na pupa, anataka na yeye awe kama mwenzake, si ndivyo eh? Lakini Mtume akamwambia sabaqaka biha Ukasha, tabia nzuri, maneno mazuri kabisa, haya kumwaibisha haya maneno. Vipi kama angemwambia lasta minhum, ingekuwaje? Singenyong'onyea sana. Kwa hiyo tunajifunza tabia nzuri, majibu mazuri, kutokumwaibisha mtu. Hata kama una uwezo wa kufanya hivyo, usimwaibishe. Tafuta maneno mazuri fulani hivi ili maji uzuie kile jambo ambalo alikuwa akifanya, si ndivyo eh? Naam. Babu al-khawfi min ash-shirk. Tunaingia mlango mwingine ambao tutauanza baada ya wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Babu al-khawfi min ash-shirki, mlango unaokuja kuzungumzia hofu juu ya shirki, kwamba shirki ni kitu kikubwa sana ambacho inatakiwa watu wakihofie, wakiogope. Baada ya kujua ubora wa tauhidi, ubora mkubwa wa tauhidi ambao unampelekea mtu kuingia peponi bila ya adhabu, bila ya adhabu na nini na hesabu. Sasa kuna kitu kikubwa kibaya zaidi ambacho kitakuzuia wewe kuingia peponi kabisa, kitakuporomoshea malipo yako. Kitu hicho kinaitwa nini? Ushirikina. Kiogope kitu hicho. Ndio umekuja huo mlango unazungumzia kitu hicho, na dalili yake ni kauli ya Allah mtukufu aliposema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah hasamehi dhambi la kushirikishwa. Waqala al-Khalil alayhi salam, na Allah akasema kupitia ulimi wa Khalil alayhi salam, wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ibrahim anasema wajunubni, ewe Allah niepushe mimi, niweke mbali, wa baniya, na watoto wangu. Nitakuwa ujue miongoni mwa watoto wa Nabii Ibrahim ni manabii, sinaelewana? Miongoni mwa watoto wake ni manabii. Sasa anamuomba Allah amuepushe yeye na wanaye, an na'budu al-asnam, tusije tukaabudia masanamu. Kwa hiyo hapo uone hapa ni hofu kubwa. Ikiwa Ibrahim Khalilullah Allah kamsifu kwa kuwa yeye sio katika washirikina kama tulivyoona nyuma huku, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Hapa huyu huyu ndo anakuja kumwomba Allah amuepushe na shirki. Kwa hiyo ni jambo la kuogopa hilo, lakini pia anawaombea watoto wake ambao katika hao watoto wake kuna manabii wa Allah ambao Allah amewalinda na makosa, hawakosei, lakini anawaombea wasije kukosea. Wa fil hadith, na katika hadithi, akhwafu ma akhafu alaykum, hofu kubwa ninayoihofia juu yenu, ashirku al-asgharu, ni shirki ndogo. Fasuila anhu, Mtume akaulizwa kunako shirki hiyo, qala arriyau, hiyo shirki ni nini? Ni riya. Wa an ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man mata wa huwa yad'u lillahi niddan, yule atakayekufa hali ya kuwa anamuomba, yad'u lillahi niddan, anamuomba pamoja na Allah mshirika mwingine, yani anaomba kiumbe kingine pamoja na Allah. Dakhala an-nara, huyu ataingia motoni, anamshirikisha Allah huyu. Rawahu al-Bukhari. Wa li Muslim an Jabir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man laqiya Allah, yule atakayekutana na Allah, la yushriku bihi, hamshirikishi na chochote, shay'an, na chochote, dakhala aljanna, ataingia wapi? Ataingia peponi. Waman laqiyahu, na atakayekutana na Mola wake, yushriku bihi shay'an, hali ya kuwa anamshirikisha na chochote, dakhala an-nara, ataingia motoni. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa na'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. Fihi masail, hapa kuna masail. Masala ya kwanza, alula, inasema alkhawfu min ashirki, kuiogopa shirki, kwa sababu atakayekufa na shirki ataingia motoni milele na hatosamehewa. Naudhu billahi min ashirki. Athania, jambo la pili, anna riyaa min ashirki, kwamba riyaa ni katika nini? Katika shirki. Na riyaa ni kufanya ibada ukaipendezesha kwa sababu kuna mtu anakutazama, basi hukuipendezesha ile ibada isipokuwa kwa sababu yake. Hiyo inaitwa nini? Riyaa, yani unajionyesha kwake. Hiyo ni katika shirki. Athalitha, ya tatu, annahu min ashirki al-asghar, kwamba riyaa ni katika shirki ndogo, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, akhwafu ma akhafu alaykum ila akhirih. Sawa, akasema shirku al-asghar. Naam. Arabia, masala ya nne, annahu akhwafu ma yukhafu minhu ala as-salihin. Hii shirki ni katika vitu vinavyohofiwa zaidi kwa watu wema. Kwa sababu gani? Kwa sababu Nabii sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaihofia kwa maswahaba, anawaambia maswahaba, akhwafu ma akhafu alaikum, anawaambia maswahaba, kwa maana ya kwamba shirkul asghar inahofiwa zaidi kwa watu wema, wala shirki kubwa haihofii sana kwa watu wema. Watu wema hawafanyi shirki kubwa, lakini shirki ndogo wanafanya watu wema. Maana shirki ndogo inafungamana na nini? Ibada ile unayoifanya inakuingia shirki, riya hapo. Alkhamisa, qurbu aljannati wan nar, ukaribu wa pepo na moto, kwamba usifikirie pepo iko mbali sana. Hapana, pepo ipo karibu kweli kweli, kuliko hata kamba za viatu vyako. Pepo ipo karibu, pepo na moto ipo karibu kuliko hata kamba za nini? Kamba za viatu vyako. Kama unaona kamba za viatu vyako ziko karibu, basi ujue pepo ipo karibu zaidi yako. Na dalili ni kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala an-nar. Ukifa tu motoni, peponi. Wa man laqiyahu la yushriku bihi shay'an dakhala an-nar. Man laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar. Ukikutana na Mola wako hali ya kuwa unamshirikisha na chochote, basi utaingia motoni. Naudhu billahi minashirki. Naam. Kwa hiyo ukifa tu ima peponi na ima motoni. Na zipo dalili nyingi ambazo zinaashiria hivyo.
ambazo zinasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kaburi ima iwe ni bustani miongoni mwa bustani ya pepo, ama iwe ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Kwa unapoingia kaburini, basi ima umeingia motoni au umeingia wapi? Peponi. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal wa na'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. Asadisa, masala ya sita, aljamu baina qurbihima fi hadithin wahid, kukusanywa pamoja hivi kati ya ukaribu wa vitu viwili, pepo na moto. Hili jambo la ukaribu wake limekusanywa katika hadithi moja. Asabia, masala saba, annahu man laqiyahu, kwamba atakayekutana Mola wake, la yushriku bihi shay'an, hamshirikishi na chochote, dakhala aljanna, ataingia peponi. Waman laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar, na mwenye kukutana Mola wake akimshirikisha na chochote ataingia motoni. Walau kana min a'badi nnasi, walau kana min a'badi nnasi, hata kama atakuwa anaongoza watu wote kwa kumwabudia Allah, yani yeye anaabudia hakuna mfano wake, lakini akifa na shirki ataingia motoni, kwa sababu shirki inabomoa matendo, kama Allah anaposema la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna minal khasirin, ukifanya ushirikina basi ujue ule ushirikina utaporomosha matendo yako mema yote na utakuwa katika watu wenye hasara. Athamina, masala ya nane, almas'alatu alazima, hii ni masala kubwa sana. Ni ipi hiyo? Sualu lkhalili lahu, ni kule kuomba kwa Khalil, kipenzi wa ndani wa Allah. Nani huyo? Ibrahim alayhi salam. Lakini kajiombea mwenyewe, lakini kaombea wanaye. Jambo kubwa, kama tulivyosema, yeye mwenyewe ni nabii tena wa karibu zaidi na Mola wake, Allah anampenda zaidi, tena kamsifu. Lakini pia hata hawa wanaye anaoombea, kati ya wao kuna manabii humo. Sasa pamoja na hilo, kamwomba Mola wake wiqayata ibadati al-asnami, amuepushe na kuabudia nini? Masanamu, kwamba asimshirikishe. Sasa waman ya'man albalaa ba'da Ibrahim, ni nani ambaye atasalimika na kuingia kwenye matatizo na mabalaa baada ya Ibrahim alayhi salam? Kama yeye kaomba asalimishwe, vipi mimi na wewe? Kwa hiyo hii masala kubwa ambayo sote natakiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na shirki kubwa na ndogo. Allahumma jannibna min ash-shirki kabiraha wa saghiraha, kabirahu wa saghirahu. Naam. At-tasi'a, masala ya tisa, i'tibaruhu bihali al-akthari liqawlihi rabbi innahum adlalna kathiran minan nasi. Mazingatio yake Ibrahimu alayhi salam kwa kutazama wengi katika watu kwamba wamepotezwa na wamepotea kwa sababu ya haya masanamu. Kwa hiyo na mimi ninahofia nisije na mimi nikawa miongoni mwao. Akasema, rabbi, e Mola wangu, innahunna, hakika haya masanamu, adlalna kathiran minan nasi, yamepoteza wengi katika watu. Kwa hiyo umezingatiwa watu wengi wakipotea, basi huenda na wewe ukaingia. Kwani iliwezekanaje wao kupotea wote hao, wewe usipotee? Kwa hiyo lazima muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na upotofu wa ushirikina. Ewe Allah, tunakuomba utuepushe na ushirikina. Hawakuweza kusalimika na jambo hili la ushirikina isipokuwa wachache sana.
Al-ashira, masala ya 10, fihi tafsiru, ndani yake kunapatikana upambanuzi wa nini? Upambanuzi wa neno la ilaha illa Allah, kama dhakarahu al-Bukhari, kama alivyolitaja jambo hili Bukhari katika hadith, ay annaha taqtadhi ifrad Allah bil ibada, kwamba hili neno linakusudia kumpwekesha Allah na kwa kumfanyia ibada. Hili neno linakusudia kumpwekesha Allah kwa kumfanyia ibada, yani hili neno la ilaha illa Allah. Alhadiyata ashara, masala ya 11, fadilatu man salima min ashirki, ubora wa yule aliyesalimika na ushirikina. Ubora wa yule aliyesalimika na nini? Na ushirikina. Kwa nini ubora wake uko wapi? Kwamba yeye ataingia wapi? Peponi. Lidukhulihi aljanna, kwa kuingia kwake peponi. Naam. Babu duai ila shahadati an la ilaha illa Allah, mlango unakuja kuzungumzia ulinganizi, kuwalingania watu waje wamtakasie Allah, waingie katika Uislamu, watamke kauli la ilaha illa Allah, wampwekeshe Allah katika ibada. Kwa hiyo wewe unawalingania watu. Huu mlango umeletwa na shekhe hapa ili atuzindue, baada ya kuwa umeshajua ubora wa tauhidi na umeshajua ubaya wa ushirikina. Sasa hiyo faida usibakie nayo wewe, kawalinganie wengine. Ndio akaleta mlango unaosema babu dua ila shahadati an la ilaha illa Allah, mlango unaokuja kuzungumzia kuwalingania watu kuifuata tauhidi na kuacha ushirikina. Na dalili ni kauli yake Allah mtukufu aliposema, qul hadhihi sabili, sema hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allah, ninalingania watu waende waelekee kwa Mola wao mmoja, na ninalingania kwa ajili ya Allah, ala basiratin, kwa elimu, ana wa man ittaba'ani, mimi na walionifuata. Wa subhanallahi, na Allah ametakasika na kila aina ya mapungufu, kila aina ya mapungufu kama vile shirki. Wama ana minal mushrikin, na mimi siyo miongoni mwa washirikina. Al-aya, Surat Yusuf aya 108. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu wote wawili, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake, lamma ba'atha Muadhan ila al-Yaman, pindi alipomtuma Muadh kuelekea katika mji wa Yaman, qala lahu, alimwambia, innaka ta'ti qauman min ahli alkitab, hakika wewe Muadh unawaendea watu wa kitabu, watu wanaojua kitabu, yani Mayahudi wanajua kitabu. Falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi, basi liwe jambo la kwanza la kuwalingania hao, ilai shahadata an la ilaha illa Allah, walingania shahada, wajue ya kwamba hakuna abudaye kwa haki isipokuwa Allah. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, ila an yuwahhidu Allah, wampwekeshe Allah katika ibada zao, wampwekeshe nani? Allah. Fa inhum ata'uka lidhalik, ikiwa watakutii katika hilo, fa'alimuhum, basi wafahamishe, anna Allah aftaradha alaihim khamsa salawatin, kwamba Allah amewafaradhishia juu yao swala tano, fi kulli yaumin wa laila, katika kila usiku, mchana na usiku. Fa inhum ata'uka lidhalika, ikiwa watakutii katika hilo, fa'alimhum, basi wafahamishe ya kwamba anna Allah aftaradha alaihim sadaqatan, kwamba Allah amewafaradhishia wao sadaqa, Yani zaka tuukhadhu min aghniyaihim, zaka hii inatolewa kwa matajiri katika wao, faturaddu ala fuqaraihim, na wanapelekewa mafakiri katika wao. Fa inhum ata'uka lidhalik, ikiwa watakutii katika hilo, fa iyyaka wa karaima amwalihim, basi jihadhari sana e Muadh, usikusudie kuchukua mali zao no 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 no, ukachambua zile nzuri nzuri alafu ukawaachia vibaya. Jihadhari sana usifanye hivyo. Wattaqi da'wat almadhlum, na uiogope sana dua ya mwenye kudhulumiwa, iogope dua ya mwenye kudhulumiwa. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, laisa bainaha, hakuna baina ya dua ya mwenye kudhulumiwa, wa baina Allahi hijab, na baina ya Allah kizuizi, hakuna kizuizi hapo. Maana yake mtu kimdhulumu akakuombea dua kwa Mola wake, basi ile dua moja kwa moja inafika, hata kama si Muislamu. Tunaelewana? Utakiwa kumdhulumu mtu hata kama sio nani, sio Muislamu, usimdhulumu hata kama sio Muislamu. Tunaelewana vizuri? Fattaqu da'wata al-madhlum, iogope dawa ya mwenye kudhulumiwa. Fa innahu laysa bainaha, hakika mambo yalivyo hakuna baina ya dua ya aliyedhulumiwa wa baina Allah hijab, na baina ya Allah kizuizi, umechukua haki yake. Kwa hiyo wewe jua utahukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala.